Yes, hatimaye Zuchu na Diamond kwa sasa wameweza kufikia mbali na maono yao ya kikazi. Tunaona kabisa wanataka kubadilisha industry nzima ya mziki Tanzania, lakini sio tu Tanzania bali ni East Africa. Na tunakuja kuona kabisa Diamond sasa hivi ameweza kupania na kusema atafanya uwekezaji mkubwa zaidi baada ya kuweka vijana wengine Wasafi. Kama tunavyofahamu, Wasafi siku mbili tatu hizi kulikuwa na story kuwa imeweza kuuzwa, lakini bado kumekuwa na sitofahamu, lakini Diamond yeye mwenyewe bado hajaconfirm kwa sababu ukijaribu kutembelea katika page zake za Instagram, ukienda kuangalia pia katika page zake zote ambazo ameweza kuattach kwamba yeye bado ni CEO au managing director wa Wasafi, lakini tunaona pale Diamond bado yupo pale, lakini pia kwa upande wa mwanadada Zuchu, yeye bado hajabadilisha lebo. Tunaona kabisa aliweza kujitoa na kusema kuwa kwa sasa yeye ni mwanamuziki lakini hayuko under WCB, kwa sababu kama tunavyofahamu kuwa Zuchu sasa hivi ni mke halali wa Nasib, so ana share zake pale Wasafi, kitu ambacho kinamfanya yeye aweze kujiachia na kuwa huru na Wasafi. So tukirudi katika game ya mziki tunakuja kuona kabisa mwanamuziki Zuchu right now anafanya vizuri katika ngoma zake, lakini pia hata Diamond naye anafanya vizuri katika ngoma zake. So tukija kuangalia kwa upande wa kufika mbali, malengo yao makuu ni kuhakikisha kwamba huu mwaka wanauteka na Wasafi Festival inaweza ikarudi tena. Kama tunafahamu miaka ya nyuma, Wasafi walikuwa na Wasafi Festival ambayo ilikuwa inajumuisha wasanii wa Wasafi, lakini pia kuna wale baadhi ya malegend ambao kwa sasa wengine tunao, lakini na wengine hatunao. Kama tunaofahamu kuwa waliweza kushiriki katika Wasafi za nyuma. So tunakuja kuona kabisa mziki wa Wasafi right now na Wasafi Festival kiujumla utakuja na babu kubwa kwenye mwaka huu. So tujiandae, drop comment yako sababu tunapitia, lakini pia nikukumbushe wewe ambaye ni mgeni katika YouTube channel yetu, basi bado hujapotea. This is the right time, unaweza kusubscribe katika YouTube channel yetu, lakini pia usisahau kudrop comment yako kama wewe tayari ushakuwa subscriber wetu au umesha subscribe katika YouTube yetu ili kuendelea kusupport marathon nzima ya Bongo Media. Till next time, this is Bongo Media.